Familia kutoka Rwanda wakielekea Minembwe na kujiita Wanyamulenge washikwa na watu wanaovalia sare za kijeshi na silaha mikononi ambao wanajitapa kama vile Maimai tarafani Fizi. Kupitia vyanzo vya habari, familia hizo zinahitaji kuitwa Wanyamulenge kulikoni Wanyarwanda. Video hii ni ishara kubwa. Angalia.
Mnachokesha sana, mnachokesha. Mnachokesha sana. Gisi tu kwaishi maisha tunaishi Mkongo, nyinyi mnafurahia. Njoo mkabolomba njia muende mtuangamize. Leo ndio mwisho wenu, leo mnafika. Mnafika leo ndio mwisho wenu. Maimai ndio mnaanguka mu mikono yake. Maimai iko mzalendo. Haiko FARDC, shitu wa Maimai. Mnatukosesha amani sana, mnatukosesha amani. Mnatukosesha amani. Batoto wote, kesho huyu atanipiganisha huyu. Kesho ndio atanipiganisha huyu. Munakoma sasa. Mnaanza negotiate na Waburundi babapatie njia mwende mtupiganishe. Munakoma. Hapa mnafika mikono ya Maimai. Kama Burundi tuko bajirani juu batuangamize, tunataka njewe ndi mufata foto. Njewe ndi mkongomani uri munyarwanda. Uri munyarwanda. Oraswere nyoko mwana wambwa. Ona mapua zabo mrefu ba imbesili. Hapa njo mnafika sasa kumwisho sasa. Amupande amrudie Rwanda na muende fasi. Hapa njo mwisho sasa. Atulale juu yenu. Angalia huko kwa musenzi we. Angalia huko mbesile. Mbesile kwa kupiga we. Koma no komazike mtoto wa imbwa we. Mtoto wa imbwa ona na babibi yabo wote hapa. Babibi yabo biko pia lomba njia. Bananza tupenda tutunganishe na Baburundi pour que tupigane na Baburundi tulumizane. Juu vitu havina maana. Mimi niko Maimai, mtakoma na mtakomazika. Si chargere mwa tunapigana na chargere moya. Ona bibi yake huyo. Babibi yabo hapa. Njoo hapa. Kisha huko asema Corneille Nangaa, huko asema oh atufai kazi. We chunga tuaona hapa ni Kongo mwefizi hapa kwetuko. Kongo mwefizi. Kongo mwefizi. Corneille Nangaa we shikaze tu we na Kabila. Tuko tu nyuma yako na chetu ayua. Chezea kule kwa chezea hapa hapana. Hapa hapana. Bitu yabo vyote hivi balikuwa bashaanza panda kabisa, wanapenda baende.
Tujielekeze mjini Goma baada ya takriban miezi 5 ya ukimya na kutokuwepo uwanjani. Bibi Bintou Keita, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini DRC na mkuu kiongozi wa MONUSCO, alijumu huko Goma katika eneo ambalo kwa sasa limedhibitiwa na waasi wa M23 AFC. Malengo ya misheni yake ya siku 3 ni kuzindua upya mazungumzo ya ndani, kufanikisha mazungumzo na makundi ya waasi wa AFC M23, kuweka upya MONUSCO katika vipaumbele vyake kwa ulinzi wa raia, amani na usalama. Uwepo unaotarajiwa na kuchunguzwa katika hali ya hewa ambapo uhalali wa watendaji na usalama wa idadi ya watu unabaki hatarini.